Wakudeka, mambo vipi?
Shwari.
Karibu sana Dodoma.
Asante.
Watu wakujue kwa majina yako kamili.
Juma Ramadhani Festo. Ndio hivyo.
Hivi kwa nini wanakuita Wakudeka?
Wananiita au nilijiita? Mimi sikuitwa na mtu, nilijiita Wakudeka mwenyewe.
Ulijiita, kwa nini ulijiita?
Kwa sababu ndo tabia yangu kudeka.
Watu wanakutambua kama mtoto. Ni mtoto kweli ama
Mimi mwenyewe sina uhakika.
unaongea kama wewe ni mtoto au mtu mzima?
Nipo mtu kati hapo, sielewi mtoto. Niko kati. Kama yani ni kama wewe tu ambavyo uelewi.
Kwa hiyo umewaandalia nini wana Dodoma kwenye show ya hapo kesho?
Sijaandaa chochote. Mimi nimekuja tu kama maua ya nani hii tu basi. Kwa mimi sija mkubwa anapiga.
Baba anapiga. Kwa historia yako, namna ambavyo umeanza mpaka sasa, unaona makuzi yapo kwa asilimia ngapi, progress yako wewe mwenyewe
Makuzi ya kuhusiana na nini?
Sanaa.
kisanaa?
Mimi bado si nikiingia kwenye sanaa nitakwambia.
Mbona kama ulishaingia?
Bado. Kwa sababu mimi nimeingizwa si yani mifumo ya sanaa mimi siijui.
Wewe.
Kwa sababu huyo anayenisupport leo ikitokea imetokea bahati mbaya kaniacha, mimi sijui njia ya kuanzia. Naishia hapo hapo, sina mwendelezo. Kwa njia ya sanaa mimi sijui.
Malengo yako ndani ya miaka kadhaa, miwili, mitatu mpaka mitano, unajiona ukiwa ni mwanasanaa au si mwanasanaa? Unajiona
Ni mipango ya Mungu. Naweza nikajiona mwana sanaa na hiyo miaka ikafika niko kaburini. Kwa ni mipango ya Mungu jinsi dunia inavyoenda. Mimi
wewe huna kitu ambacho unakiplani kwa ajili ya kesho, kwa sababu kesho ipo kwa ajili tuishi.
kesho kama ipo basi nitaishi nayo kulingana na itakavyokuwepo hiyo kesho. Itakavyokuja ndivyo nitakavyoipokea.
Mama Chanja, Kipotoshi, kapo yao unaielewa?
Unaona? Kapo yao yani ni kapo gani?
Mbona wanaitana mtu na mume wake?
Nyie ndo mnawaita. Nyie ndo mnawaita mtu na mme, lakini wao mimi sijui.
Wewe unawahitaji
Mimi dada namuita dada, Kipotoshi namuita Kipotoshi.
Kipotoshi. Yaani kwa dada ni dada, ila kwa Kipotoshi kaka hamna.
Kila mtu na jina lake. Yaani mimi najua kama unavyowajua. Yaani wewe kama unavyomjua Kipotoshi na mimi ndio hivyo hivyo ninavyomjua. Unavyomjua dada na mimi ndio hivyo hivyo ninavyomjua. Sina cha zaidi kabisa ninachokijua sasa.
Ile wanaosema, kwa sababu wewe ni mtoto, watoto wana faida kubwa ya kuona vitu vingi bila kufichwa na wazazi wao. Asma na Mama Chanja ni kama kuna mahali wanagonganaga hivi. Hamna.
Sijai kuona, na kama anagongana mimi sijai kuona. Labda wananificha ila mimi sijai kuona.
Wewe ni mtoto kweli. Wewe nimegundua wewe ni mtoto.
Kwa nini?
Si hujui chochote na huoni, hata ukiona huelewi kama ni dunia.
Sijui mimi yani nyie mnaweza mkamuuliza mtu sio kitu ambacho mimi mwenyewe sielewi. Sasa nyie mnaelewaje wakati mimi ndo nashinda nao afu sijui nyie mnajuaje?
Dodoma ni mara ngapi kufika?
Dodoma nimekuja mara nyingi sana. Mara nyingi, lakini sijai kujileta mimi mwenyewe, kila siku naletwa na dada na dada. Sasa hivi naweza tukakadiria kama safari ya 4 hivi si 5 huko. Hivyo. Dodoma nimepita sana. Nashukuru.
Ukiwa Dodoma kipi ambacho unakifurahia?
Nikiwa Dodoma? Mimi mbona nafurahia mimi kuishi tu yani popote kikiwa kikubwa na maisha ya amani mimi nafurahia tu. Twende kokote kokote tu tupotee. Mimi nashukuru Mungu tu nikiwa mzima, si unajua?
Okay.
Hivyo tu.
Pamoja asante.
Ndugu zangu, tatizo mimi naonaga aibu jamani.
Waite tu, wafosi. Waite.
Ndugu
Shughuli ya dada hii.
mje Dodoma, tumekuja kwa ajili yenu baba na mama. Hapa sasa ndo nitasimama kama baba na mama. Mje, tumekuja kwa ajili yenu, asanteni sana.